Mama mjamzito kujifungua mimba yako ikiwa na zaidi ya wiki 42 ni hatari sana. Je, sababu ipi inapelekea mama mjamzito kuweza kujifungua mimba yako zaidi ya wiki 42 za ujauzito wako? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Mama mjamzito unatakiwa kuweza kujifungua mimba inapofikisha wiki 37 mpaka wiki 42 ambayo tunaita term pregnancy kitaalamu. Lakini mama mjamzito unapoanza kupitiliza wiki 40 na ukapitiliza haswa haswa wiki 42 ambayo ni sawasawa na miezi 10 na wiki 2, na mara nyingi kitaalamu tunaita post maturity au post term pregnancy, ni hatari sana. Ukiwachukua wakina mama 100 basi unakuta wakina mama 4 mpaka wakina mama 10 wanaweza kujifungua mimba yao zaidi ya wiki 42 au zaidi ya kipindi ambacho walitakiwa kuweza kujifungua. Sababu kubwa kabisa ambayo inapelekea mama mjamzito kuweza kujifungua zaidi ya wiki 42 haijulikani, lakini yako mambo ambayo yanaweza kuchangia mama mjamzito kuweza kujifungua mimba yake zaidi ya wiki 42. Na kama nilivyosema mara kwanza, mama mjamzito unatakiwa kuweza kujifungua wiki 37 mpaka wiki 42, ndio mimba yako inakuwa imekomaa vizuri na mtoto ambaye unaweza kujifungua anaweza kuwa na afya njema bila kuwa na shida yoyote. Mambo ambayo yanaweza kuchangia, jambo la kwanza kabisa ni mama kuto kukumbuka ile hedhi ya mwisho ilianza lini kabla ya kuweza kupata mimba. Kwa hiyo unakuta baadhi ya kina mama hawakumbuki. Ziko sababu nyingi ambazo zinaweza kupelekea mama ashindwe kukumbuka ile hedhi ya mwisho iliweza kuanza lini kabla hajaweza kupata ujauzito. Sababu ya kwanza kabisa unakuta huyu mama alipata mimba akiwa ananyonyesha. Sababu nyingine inawezekana labda mzunguko wako wa hedhi unabadilika badilika. Unakuta mzunguko wako wa hedhi haujakaa vizuri, unabadilika, haueleweki ukoje. Mwisho wa siku kajikuta umepima, umekuta wewe ni mjamzito. Kwa hiyo haukumbuki hedhi yako ya mwisho ilianza lini. Lakini vile vile sababu nyingine inawezekana huyu mama hakuwa na mpango wa kupata mimba. Kwa hiyo alikuwa hajajipanga na mwisho wa siku amesahau kwamba hedhi yake ilianza lini. Na hii inaweza ikapelekea kabisa kwa wakati wa kutafuta umri wa mimba ikawa changamoto, na mwisho wa siku mama inaweza ikapelekea kwamba akatoa tarehe ambayo si sahihi. Labda wakati mwingine unakuta kuna baadhi ya kina mama alishapata mimba akaja kuanza kutoka damu. Kwa hiyo ukimuuliza ile swali kwamba hedhi ya mwisho ilianza lini, anatoa ile siku ya mbele yake baada ya kutoa ya nyuma. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta umri wa mimba unaonekana mdogo, lakini kumbe mimba imeshasogea na imeshakuwa kubwa sana, na mwisho wa siku ikaleta changamoto au ukapata majibu ya uongo. Kwa hiyo sababu kubwa ya kwanza kabisa ni kutokukumbuka au kutoa tarehe ya hedhi ya mwisho ilipoanza ya uongo ambayo si sahihi. Na mwisho wa siku wakati wa kujua umri wa mimba unakuja tofauti. Mimba inaonekana ndogo, wakati huo mimba itakuwa iwe kubwa, na mwisho wa siku mtoto ameshakomaa tumboni. Lakini sababu nyingine ambayo inaweza kuchangia mama kuweza kuchelewa kujifungua ni kurithi kutoka kwa wazazi. Unaweza kukuta mzazi wako au mama yako alikuwaga anachelewa kuweza kujifungua mimba, anajifungua labda na wiki 42 au wiki 41 na siku 7 au zaidi ya wiki 42. Sababu nyingine inawezekana ni mimba yako ya kwanza. Wakina mama ambao wanapata mimba ya kwanza, ile hali tu ya kuwa na mimba ya kwanza inaweza kupelekea mama kuweza kuchelewa zaidi kuweza kujifungua, akapitiliza mpaka wiki 42 au zaidi ya wiki 42. Lakini vile sababu nyingine inawezekana mama huyu yeye ni mtu ambaye hafanyagi mazoezi. Tunasema kwamba ukiwa kama wewe ni mama mjamzito, kama hufanyi mazoezi inaweza kapelekea kuweza kuchelewa kujifungua na ukajifungua zaidi ya wiki 42. Ndio maana unapokuwa na uchungu au uchungu unapokuwa umeanza, huwa tunashauri mama uweze kufanya mazoezi ya kutembea tembea au ufanye shughuli ndogo ndogo unapokuwa mazingira nyumbani. Lakini kama wewe ni mjamzito, kutokana na yale maudhi madogo madogo ya ujauzito, ukawa unatumia muda mwingi kuweza kulala. Yaani wewe upo upo tu, haufanyi kazi, unatumia muda mwingi kuweza kulala, inaweza kuchangia kuweza kuchelewa kujifungua na ukajifungua mimba ambayo ina wiki 42 au zaidi ya wiki 42, kitu ambacho ni hatari sana. Lakini vile sababu nyingine kwa mama ambaye anabeba mimba, labda ni mimba yako ya kwanza, lakini umebeba mimba ukiwa na umri wa miaka 37, miaka 38, miaka 39, maanake wewe umepata mimba ya kwanza au ndo mimba yako labda ya pili ya tatu, lakini umepata umri wako ukiwa umesogea sana, inaweza kuchangia mama kuweza kujifungua mimba yako zaidi ya wiki 42. Sababu nyingine inawezekana ni kutokana na mtoto aliyoko tumboni. Inawezekana mtoto ambaye yuko tumboni hukuwahi kufanya ultrasound katika kipindi chako cha ujauzito, na matokeo yake ni kwamba unakuta kama mtoto huyu ana ulemavu, na ulemavu hapo ambao unaozungumzia ni ubongo wazi ambao tunaita anencephaly. Mara nyingi uchungu unapotaka kuweza kuanza, kwa kawaida kwa mtoto ambaye yuko vizuri, mtoto huwa anatoa baadhi ya homoni ambazo zinaenda kwenye mfumo wa homoni wa mama, na mwisho wa siku unaweza kuhamasisha kuweza kuanzishwa kwa uchungu. Sasa kama mtoto huyu ni mlemavu au ana shida ya ubongo wake, au kuna shida ya homoni zake za mtoto aliyoko tumboni. Mwisho wa siku zile homoni hazitoenda kwa mama na hazitoweza kuanzisha uchungu. Kwa matokeo yake ni kwamba utaweza kuchelewa kujifungua na unakuja kujifungua mtoto unakuta ubongo uko wazi, au unajifungua mtoto ambaye ana hitilafu au ana ulemavu. Lakini vile vile sababu ya mwisho kabisa ni shida ya kondo la nyuma au hitilafu ya kondo la nyuma. Unakuta kondo la nyuma lina shida fulani, kuna baadhi ya vimeng'enyisha havitengenezwi. Kwa hiyo mwisho wa siku baadhi ya homoni, kwa mfano kama homoni ya estrogen inakuwa pungufu sana. Homoni hii inapokuwa pungufu sana, mwisho wa siku uchungu hauwezi kuanza kwa wakati na unaweza kuchelewa sana kuweza kujifungua, na ukajifungua mimba ikiwa na wiki 42, wiki 43 au zaidi ya hapo, kama madaktari wasipochukua hatua za kuweza kuanzisha uchungu au kuweza kujifungua kwa upasuaji. Sasa basi, inawezekana unajiuliza maswali, je, utajuaje kwamba mimba yako imekomaa na mimba hii inapitiliza kwenda wiki 42, wiki 43 au zaidi ya wiki 42? Kuna mambo sisi madaktari huwa tunafanya au wewe kama mgonjwa unaweza kuyajua kama umejifunza. Japokuwa ni changamoto sana kuweza kujua kwamba kama mimba hii imeshapitiliza wiki 42, haswa kwa mama ambaye alikuwa haendi kliniki. Japokuwa mimi najua siku hizi hakuna mama ambaye haanzi kliniki mapema. Unajua kwamba unapojigundua tu mjamzito utakuwa kuweza kuanza kliniki. Kwa hiyo kwa mama ambaye labda huko zamani ambaye alikuwa haendi kliniki kabisa, amekuja hospitali kipindi cha kujifungua, alikuwa afanyagi kliniki, ni ngumu sana kuweza kujua kama mimba yake imepitiliza wiki 42 au zaidi ya wiki 42. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo ambayo huwa tunatumia kuweza kujua kwamba hii mimba imepitiliza au la. Jambo la kwanza huwa tunatumiaga tarehe ya mwanzo, hedhi yako ya mwisho. Sasa ile tarehe kama umetoa ya uongo, mara nyingi inaweza kuja kuonyesha kwamba umri wa mimba ni mdogo, kumbe mimba ishapitiliza wiki 42. Lakini pia jambo lingine huwaga tunafanya ultrasound. Kwa hiyo kama wewe umeona kwamba umesahau hedhi ya mwisho ilianza lini, haukumbuki kabisa, au ulifanya tendo la ndoa na mzunguko wako ulikuwa unabadilika badilika ueleweki, au ulipata mimba ulikuwa unanyonyesha, au ulipata mimba kipindi ambacho ulikuwa unatumia uzazi wa mpango ukaacha ghafla ukapata mimba, basi ni vyema kuweza, unapojigundua tu mjamzito, wahi hospitali, anza kliniki, wafanye ultrasound. Ile ultrasound ambayo inafanyika mwanzoni mwa ujauzito, ile miezi mitatu ya mwanzo, huwaga inatoa majibu ya umri wa mimba na tarehe ya matarajio ya kuweza kujifungua sahihi zaidi wakati mwingine kuliko ile hedhi ya mwisho ambayo umeweza kuona kwa wale ambao wanapata mzunguko ambao labda uko vizuri. Kwa wale ambao wanapata mzunguko uko vizuri, unapotoa ile hedhi yako ya mwisho ilipoanza ile tarehe, basi inaweza kusaidia kuweza kujua umri wa mimba na utapata majibu ambayo ni sahihi. Lakini kama hukumbuki au inabadilika badilika, basi ni vyema kuweza kuwahi kufanya ultrasound. Kwa hiyo tunagundua kwa kufanya ultrasound. Tukifanya ultrasound tunaangalia umri wa mtoto. Kuna vitu mbalimbali tunaangalia kutokana na umri wa mimba, na huwa tukiangalia hivyo vitu tunaweza kujua kwamba hii mimba ina umri gani, na mwisho wa siku inaweza ikaweza kukadiria kwamba hii mimba ina umri gani na wakati wa tarehe matarajio ya kuweza kujifungua au matazamio ni lini, na ukaweza kujifungua vizuri. Kwa hiyo tunagundua kwa kutumia ultrasound au tutatumia hedhi ya mwisho, kama tunaonyesha kwamba kwa kutumia ile hedhi ya mwisho ilipoanza, labda mimba sasa hivi inaonekana na wiki 42 au 42 na zaidi, tunaweza kujua kwa kusema kwamba hii mimba imeshapitiliza. Jambo lingine huwa tunaangalia tendo la ndoa. Kwa wale ambao labda unakuta wanakaa mbali, labda mwanaume anakaa nje ya nchi au anakaa mkoa fulani, alafu anakutanaga mara chache sana. Unakuta labda ulikuwa unapataga hata hedhi kila mwezi, ukaja kukutana na mwanaume mwezi huu, alafu kakaa labda miezi mitano hujakutana naye tena, alafu nakuta mzunguko wako hauonekani. Tunaweza tukatumia lile tendo la ndoa. Lakini vile vile tunaangalia kama ulianza kliniki mapema, tunaweza kutumia zile taarifa zako za kliniki kuweza kujua umri wa mimba. Kwa mfano kama ya kile kimo cha mji wa uzazi ambao tunaita fundal height na vitu vingine ambavyo madaktari huwa wanaweza kuangalia. Lakini jambo lingine huwa tunaangaliaga dalili. Mimba ambayo imeshaanza kuvuka wiki 2 tokea ile tarehe ya matarajio, labda kama tarehe ya matarajio huwa inaangukia wiki 40. Kwa hiyo mimba ambayo imeanza kupitiliza inaenda wiki 42, 43, mama huwa kuna dalili mbalimbali huwa anazionyesha. Tunajua kwamba unapokuwa mjamzito, kadiri mimba inavyozidi kuongezeka, uzito wako we mama huwa unaongezeka. Lakini utakuta kwamba unapokuwa unaanza kupitiliza uzito hauongezeki au unaanza kupungua. Hiyo inaonyesha wazi kwamba wewe tayari umeshapitiliza wiki 42. Lakini vile vile dalili nyingine ni kupungua kwa maji ambayo yanamzunguka mtoto kama utafanya ultrasound, ambayo inaweza ikapelekea kwamba ule mzingo wa tumbo unakuwa unapungua. Na wakati mwingine wakipima hata ile fundal height inakuwa imepungua zaidi, kwa maana kwamba kimo cha tumbo kinaanza kupungua. Lakini kitu kingine, mama utakuwa na historia ya kupata uchungu ambao sio halisia au uchungu wa uongo. Kwa hiyo unakuta ulipata uchungu ambao wa uongo labda katika kipindi kile ambacho uko temu, na mwisho wa siku Huo uchungu ukaja kupotea. Kwa hiyo ukakuta umepotea kabisa na upate maumivu yoyote yale ya tumbo. Hiyo inaweza kaashiria kwamba mimba yako inaelekea kuweza kupitiliza. Mambo mengine ambayo unaweza kufanyiwa ambayo si ya muhimu sana na wakati mwingine anaweza sitoe majibu ambayo ni sahihi ni kuangaliwa mlango wa uzazi ambao tunaita cervix. Kwa hiyo wataangalia, utakuta kwamba ni mlaini sana na sio mgumu, na hii haiwezi kuwa na hitimisho moja kwa moja kwamba umepitiliza, japokuwa inaweza katokea mlango wa uzazi kwa mlaini, na unapokuwa mlaini inaonyesha kwamba mimba yako imeshapitiliza sana au iko zaidi ya wiki 42. Habari njema ni kwamba siku hizi ziko njia nyingi za kuweza kujua kwamba mimba yako inapitiliza wiki 42, na mara nyingi tunajua kwamba mama unapojigundua ni mjamzito, basi utaanza kwenda kliniki na ni rahisi kuweza kujua kwamba mimba yako itakuwa na umri gani. Kwa hiyo si rahisi sana kuweza kupitiliza wiki 42. Unapoenda hospitali, madaktari walio wengi na wakunga watakusaidia. Wanapoona kwamba mimba yako imeshaanza kuvuka wiki 40 au ile tarehe ya matarajio, basi wataanza kukupa baadhi ya appointment na kuhakikisha kwamba unakuja hospitali kabla ya kuweza kufika wiki ya 42. Kwa hiyo wanaweza kukuanzishia uchungu au wanaweza kukupeleka kwenye chumba cha upasuaji kulingana na sifa zako na vigezo ulivyonavyo. Inawezekana unajiuliza swali, sababu za kujifungua mtoto mfu au sababu za mtoto kufia tumboni ni zipi? Unaweza ukaklik suggestion hiyo hapo ukasikiza video kuhusiana na sababu zipi zinapelekea mtoto kuweza kufia tumboni, sababu zipi zinaweza kupelekea ukajifungua mtoto ambaye tayari ameshafariki. Kama utakuwa na swali unaweza kuniuliza hapo chini, nitakuwa tayari kuweza kujibu swali lako wakati wote. Karibu sana.